This is BMTV online channel.
Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Nani mwenye kamera nichukue video? Nani mwenye kamera nichukue video? Nani mwenye kamera nichukue video? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani?
Kikosi mimi kichwani ninacho. Yaani mimi moyo wangu jinsi ningependa yani. Namba 1 Aishi Manula.
Sasa noyo.
Namba 2 Shomari Kapombe.
Asante, lazima akae, lazima akae mwanangu.
3 Mohamed Hussein Shabalala.
Oyo.
Namba 4 nikipenda akae Lasto Nyoni.
Oyo oyo.
5 Pascal Sijio Wawa. 6 akae Jonas Gerard Mkude.
Oyo. Oyo.
Namba 7 na Clatous Chota Chama.
Oyo oyo mwarena baba.
Namba 8 na Francis Kahata.
Asante mwanangu, asante.
9 Jomba Boko fundi.
Asante.
10 na Nimedie Kagere.
Oya baba baba baba.
11 Deokanda.
Oya. Simba! Nguvu moja baba.
Hicho Yanga
Nguvu moja mwanangu. Nguvu moja mwanangu.
kikosi nikimkosa nimempiga 4.
Ndio mwarena mwanangu.
Hicho Yanga kikosi nimemkosa nampiga 4. Umeona yani formation yetu kikosisha, maana kila mmoja ataka kwenye 18 nje ya 18, kila mmoja ataka matapira ni mtu hatari. Haruna Niyonzima ni mchezaji na mzuri, lakini tunamjua mpaka yani mbwa jua mbwa siku zote kumjua jina hakusumbui. Hata atalukaluka na maana tushajua mitego yake anafanyaje na mkabidhi nani. Anapewa mkude anatulia.
Asante mwanangu, asante.
Yaani mbwa ukimjua jina hakusumbui.
Kwa hiyo
Kwa Niyonzima anajua njia zake zipo, akabidhi mkude, mkude anaongea maneno mawili, akimwambia Niyonzima akichukia atapewa kadi ya njano au ya nyekundu, lakini anajua kwamba mkude ni mwende vipi, maana anajua mpaka mazoezini wale.
Fresh sana. Mimi naitwa Adam Simon Chilonda.
ndio
Mimi ni shabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba damu. Na hapa tupo kwenye tawi letu jipya hili, tunataka tulinganishe kweli kweli yani. Labda kuna kitu ambacho nataka nikwambie kuhusu swala la mechi inayokuja. Mechi inayokuja sio mechi tunaweza tukaiona kama mechi ngumu sana, lakini ni mechi ngumu ambayo imebaki kwenye vichwa vya watu. Lakini ni mechi rahisi sana kwenye uwanja, kwa sababu tukiangalia Simba yetu sisi hatuwezi kufungwa kwa kikosi kile tulichonacho. Yaani sio rahisi sana kupoteza mechi kwa kikosi kile tulichonacho. Yaani labda kama Yanga atufunge, labda atufunge nje ya uwanja, lakini sio ndani ya uwanja. Kwenye pichi yani Yanga amekufa. Yaani si chini ya goli 4.
Oya mwanangu, asante.
Yaani iko hivyo yani.
Simba hiyo mwanangu, Simba hiyo.
Yaani huyo lazima afe, atake astake.
Nakubali mwanangu.
Yaani huyo lazima afe.
Lazima afe.
Na tuko pamoja, tunaenda tunahakikisha kwenda kule tunaenda kumwangamiza.
Asante mwana, nakubali. Nguvu moja. Asante mwanangu, nachinja mwanangu.
Yaani iko hivyo yani. Viongozi swala nje ya uwanja pia kuna kamati ambazo zipo na ziko vizuri yani. Yaani tunachozungumzia hivyo, unajua wanasema mpira una matokeo matatu, lakini matokeo matatu kama kikosi chako hakiko bora, lakini kikosi chetu si kiko bora, sisi tuna tokeo moja, tuna uhakika kabisa tunaenda kushinda. Yaani iwe isiwe, hawana kikosi cha kuweza kutuangamiza sisi wale, hata sare wataitafuta wapi? Yaani hata msimu uliopita walipata sare game ya kwanza kwa sababu kuna mtu alikuwa amemwe. Mimi nasema walimvisha majini. Kwa sababu yule golikipa yule walimvisha majini. Beno Kakolanya alivishwa majini, walikuwa kama wanne hivi golini pale. Na ndio maana unaona kwamba tulikuwa tunaenda shuti karibia 20, alafu hakuna bao.
Okwi na Kagere Boko walikosa magoli pale moja kwa moja.
Sawa.
Yaani unafikiri shida ni nini? Kakolanya ndo maana akasajiliwa Simba. Tatizo lilikuwa ni
Mimi nakwambia, mimi ninachokuelezea kiongozi, yani kwamba wale yule Kakolanya, mimi na uhakika hakuwa yeye kama yeye. Nyuma ya pazia kulikuwa kuna watu. Ila sasa hivi ndio maana tulichokifanya Kakolanya tumetoa. Tulichotoa tunahakikisha mwaka huu lazima tuweke rekodi nyingine. Tunataka tuweke rekodi. Simba ni kubwa, Simba ni kubwa kaka. Tutaondoka hapa saa 5. Na uhakika mapema yani. Yaani ndani ya saa 6, saa 7 mimi niko uwanjani pale. Ikiwezekana wewe nitafute tu baada ya game kuisha. Changu mimi yani cha kwanza kabisa Aishi Manula lazima aanze.
Asante mwanangu.
Yaani Aishi Manula akianza najua mambo yote yameshakamilika.
Asante mwanangu. Asante mwanangu, asante, asante.
Nambari 2 Shomari Kapombe.
Asante.
Shomari Kapombe lazima aanze kule full back right.
Umeua baba, umeua. Asante mwanangu.
Full back left.
Kule lazima acheze Mohamed Hussein Tshabalala.
Asante mwanangu, asante.
Muona bwana. 4 na 5 Pasco wao anacheza na Nyoni. Hiyo habari ya huku nimeshamaliza.
Asante mwanangu.
Viungo pale sina shida na viungo. Mkude japokuwa anaonekana ameflop kidogo, ana uwezo hata kucheza ule Mbrazili Tyron Flaga Vieira. Umeona bwana? Flaga ameumia, haina shida. Kuumia kwa Flaga tuna watu pale mbadala, watu kama wawili. Ana uwezo wa kucheza Mkude au Mzamiru Yassin pale namba 6. Safi, yani haina shida. Atakayecheza mimi bado namkubali.
Namkubali.
Umeona bwana? Namba 7 kule akakae Deo Kanda kwa sababu Deo Kanda ana pressure.
Asante mwanangu.
Yaani Deo Kanda ana pressure.
Asante mwanangu.
Namba 8 tunamchezesha Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama penetration pass azipeleke pale, ahakikishe Meddie Kagere na mwenzake John Bocco ambaye wanacheza 9 na 10. Wale ndio wanaenda kumaliza. Francis Kahata anacheza namba 11 kaka.
Kwa jina naitwa Mari Mjema, ni mwanachama wa tawi la Mo Arena. Sisi tawi letu jipya na tumeanzisha, japo kuna watu walishaanzisha toka muda mrefu, tumewapa support, tumeungana nao ili kuipa Simba maendeleo. Na dhumuni letu ni Simba ilipo na sisi tupo. Tupo wanachama zaidi ya 62. Malengo ya tawi letu ni kusapoti uwanja wetu na kusapoti Simba kwa ilipo. Vile vile lingekuwepo sababu kulikuwa na matawi mengine, lakini kutokana na fursa ya uwanja huu tumependa na tumekubali kuwa karibu na uwanja wetu. Tena tawi karibu na uwanja kutokana na kwamba eneo hili hakuna tawi lolote lipo karibu. Tawi lililopo karibu liko mbali kidogo na hapa. Kwa hiyo mambo mengi yanahitajika kuangaliwa hapa katika uwanja wetu. Sisi kama wanachama wa Mo Arena, kwanza mimi kama kiongozi fulani napenda kwanza kuwatoa wana Simba hofu. Mwana Simba yoyote atoe hofu. Sisi tunaenda kupambana na timu yetu, tunajua kabisa hii mechi ni ngumu, na sisi wanachama na mashabiki tutaunga mkono timu yetu kwa nguvu zote. Na vile vile mwanachama wa tawi yote, mwanachama wote wa Simba asije akaenda uwanjani na matokeo mkononi. Twende tukashabikie timu yetu, tuipe nguvu kubwa kwa support yote, tuondoke na ushindi pale ili tupate
Ameongea, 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 ameongea.
Hapana, ule ni mchezo wa dakika 90 bosi wangu. Kwa hiyo inabidi sisi kama sisi wanachama na mashabiki twende pale kwa ajili ya kuipa timu yetu nguvu na wachezaji wetu tuweze kupata pointi 3. Kila mchezo kwa Simba inabidi tupate pointi 3.
Mimi kwa jina naitwa Mwenye Gwiji, kwa jina maarufu naitwa Pweza. Yanga ndugu yangu, kila mtu anategemea kulima, anategemea kuvuna. Kwa hiyo sisi bana, pointi 3 lazima tupate. Wachezaji, timu iko vizuri na muunganiko wa wachezaji wenzetu. Sasa wengine bana, ukiangalia bana, mara Moringa juzi kama unavyoona bana, hapo katolewa nje, kachukua bajaji kaondoka. Kwa hiyo sisi pointi 3 muhimu. Wanangu, sio kinyonge.
Unafikiria ni kikosi gani kikipangwa utakuwa na uhakika wa Simba kushinda?
Kwa Simba ndugu yangu, siulizi vitu kwenye store kwa sababu wote atakaopangwa mchezaji wetu Simba tunamuelewa, akipangwa na kocha wote tutalizika naye. Haruna Niyonzima hana makali kwa sababu ukiangalia bana, Haruna Niyonzima hana madhara yote kwa sababu bana kuna beki Kisiki, Wawa, kuna Nyoni, hana sehemu ya kupita. Wenzangu bana, vijana wenzangu, wazee zangu wote wanaipenda Simba. Kwa hiyo Simba mmoja, wote tukajumuike.
Mohamed Mlipa au Fazagola Kinko ndo mtaani kote kabisa. Hizi ni ushindi uko pale pale na hatuna tatizo lolote. Na mimi kamati ya ufundi nipo, na mimi kwenda piga shughuli zangu, wala ushindi uko pale pale.
Mimi ni shabiki wa Simba, naishabikia sana na najua ni timu ambayo inaweza. Yaani mimi kwa Simba na Yanga, Simba na Yanga ni timu ambayo nishazoea kabisa na kuona kwamba wachezaji nilionao ni wachezaji ambao wanaweza. Na kuja kuangalia kwa wachezaji wa Yanga, sioni atakayetusumbua. Simba ipata goli moja kulingana na kwamba angalia hata Beno Kakolanya alikuwa Yanga pale na kuja kumwangalia ni mtu ambaye anaweza sana. Lakini wewe unaweza kuangalia jinsi Kagera alivyokuwa anatupia magoli yeye anatoa. Kwa hiyo tunaweza tukasema sana Kakolanya aliwasaidia sana kwa michomo ile ambayo ilikuwa inaingia pale. Asingekuwa Kakolanya yangekuwa mengine pale.
Kwa jina langu kamili naitwa Salehe au kwa jina maarufu naitwa Wandima, nikiwa Bunju, au kwa jina lingine nikiwa maeneo mengine naitwa Babu Alamba. Kwa kweli naomba Yanga kuja na ambulance nyingi sana uwanjani, sababu watadondoka wengi. Watadondoka wengi sana kwa sababu ni Simba ambayo ipo vizuri sana,
Tunakupelekeni paki haraka huko bure.
Asante sana mwanangu.
na tumeiamini timu yetu na tunaamini wachezaji wetu, tunaamini benchi la ufundi, tunaamini uongozi wetu wote wa Simba uko vizuri, na tunamwamini bosi wetu Mo,
Asante. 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 Asante sana.
na tunaamini kwamba wachezaji wetu wako fiti, wako vizuri. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu aweke salama, waingie uwanjani wakiwa wako vizuri. Moringa hasumbui kabisa. Yaani mimi kwa Yanga hii ya safari hii sina hata pressure kabisa, kwa sababu sijaona mchezaji ambaye ananisumbua kichwa bado.
Yaani pale labda mchezaji mmoja tu ambaye ni muumiza, yeye kazi yake ni kuumiza wachezaji. Mchezaji mmoja yeye ndani. Basi, yaani yule kazi yake kuumiza wachezaji tu. Basi, lakini hana mpira wote. Hamna magoli ya mkono hata siku moja. Hamna kitu pale. Hamna kitu. Sasa kurusha mpira mpigaji vichwa yuko wapi? Sababu pale mpigaji vichwa kwa Yanga hamna. Ingekuwa ni kipindi Yanga ile ya msimu wa mwaka jana, kidogo mpigaji vichwa yupo. Lakini safari hii mpigaji vichwa hamna. Hiyo au mpira anaorusha labda acheze rede. Mimi neno langu kwa kweli tujitokeze wengi wingi uwanjani, tuisupport Simba yetu na twende uwanjani kwa wingi, na matarajio yetu kwa kweli tutarudi na ushindi.
Na Simba na makosa kwa nini anachukiwa? Na Simba na makosa kwa nini anachukiwa? Na Kagere na makosa kwa nini anachukiwa? Kagere na makosa kwa nini anachukiwa? Na Simba na makosa kwa nini anachukiwa? Na Simba na makosa kwa nini anachukiwa? Omari na makosa kwa nini anachukiwa? Omari na makosa kwa nini anachukiwa? Kwa nini anachukiwa? Na Kagere na makosa kwa nini anachukiwa? Na Kanda anachukiwa kwa nini anachukiwa? Kwa nini anachukiwa? Ana ubaya na wewe. Ana ubaya. Pointi tatu tunachukua. Ubaya na wewe.
Karibuni tawi la Mo Arena, karibuni tawi la Mo Arena.
Ana ubaya na wewe. Ana ubaya. Sijaiona Simba inogile kama ino. Kama ino Simba inogile. Simba inogile. Simba inogile. Simba inogile. Sijaiona Simba inogile kama ino. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Nani mwenye kamera nichukue video? Nani mwenye kamera nichukue video? Nani mwenye kamera nichukue video? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani? Nani nani?
This is BMTV online channel.